Niambie, maana umenistua. Shoga yangu mguu ulikuwa unakuja kwako. Ile misheni yangu ile ya kitoweo. Nimepita hapo mitaa ya kati kwenye pilika pilika zangu, nikamkuta bwana kitoweo kanona. Kalala shoga yangu. Pembeni kuna juzu. Ile kusogea kumshika, nilipigwa shoti hizo shoga yangu, sijaitegemea. Hivyo nimekuja hapa shoga yangu nijue hapa tunafanyeje, uniongoze nguvu ili mradi kile kitoweo tusikikose, maana kimenona.
Hata ukofi ya kulia.
Ndio hivyo shoga yangu, yaani hata sijui hata tunafanyeje.
Lakini mtoto ulivyomuona, mtoto si mtoto.
Mtoto kanona.
Mtoto kanona. Mtoto na mafuta yake.
Mtoto kanona. Maana yake yani nyama yenyewe.
Habari za huko utokako shoga yangu?
Safi shoga yangu, nashukuru kwa kukukuta, maana nikajua ni sikukuti.
Usinikute tena, utanikuta wapi shoga yangu? Na hapa ndo kwangu, ndo kwenye mji wangu.
Sawa. Hivi una taarifa kwamba mimi Adamu ameniacha, kaniambia huu mwezi wa Ramadhani niondoke nyumbani.
Subhanallah. Kakuacha. Ila na wewe umezidi shoga yangu. Ungemuhimiza swala la ndoa saizi angekuwa kashakuoa. Lakini wewe hautaki kuolewa, unataka kuzini. Kwa nini usipate stara na wewe mtoto wa kike yake stara kuolewa?
Sasa jamani, kwani kosa la kwangu? Kosa la kwangu ni la mwanaume. Mwanaume si mpaka amue kuja kukuoa.
Amna, na wewe hauongei naye vizuri. Kwa nini usimuhimize jambo la ndoa ni la heri? Au unapenda mara huku mara kule kupukapuka shoga yangu?
Mimi kaniambia ikisha Ramadhani.
Haya, kwa hiyo itakuwa ikiisha Ramadhani ndio unarudi kwake. Ikiwa Ramadhani unaondoka mizigo juu. Hivi huoni unamdhalilisha mjomba wako? Unamdhalilisha na dada yako pia. Kweli shoga yangu, wewe si mtoto wa Kiislamu wewe na umelelewa kwenye dini.
Sawa, anyway tuachane na hayo. Shoga yangu, hapa kuna kitu nimekuja kukwambia.
Niambie.
Katika pita pita zangu huko nimemuona shemeji kasimama na mwanamke hivi Bennett, inaonesha wazi yule ni mwanamke wake.
Kitabu chetu cha dini, tuepukane na mabaya alotukataza jalia, tufate.
Au anafunga na Ramadhani hii, ndio maana inamuongezea nguvu.
Bila shaka yule kitakuwa kafunga kwa sababu nimekuta juzuu pembeni.
Basi sawa, limeisha hilo swala.
Basi sawa shoga yangu.
Maana mimi shoga yangu kwenye kipengele cha domo tu shoga yangu, domo tu. Yaani filikichi, maini, pua, macho yote kula mwenyewe. Ila mimi kwenye kipengele cha mdomo. Si unanijua shoga yangu?
Nakujua.
Aya, hamna tabu shoga yangu. Acha niwahi.
Kweli shoga yangu unachokiongea? Ila naona kama fitna ambayo unaoileta. Usiniletee fitna ndani ya nyumba yangu shoga yangu. Mume wangu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Na mwezi mtukufu huu na swaumu alioifunga kweli.
Kwa nataka kusema mimi shemeji simjui. Mimi shemeji namjua na nimemuona kwa macho yangu mawili. Ila kama unabisha au hautaki ninachokwambia, mpaka siku ukiona umeachwa ndo utaamini kwamba mimi nilichokiongea cha ukweli. Maana wanaume wakipata tu mwanamke mpya, wewe wa zamani sio. Kwa hiyo ukiona umeachwa ndo utajua kwamba mimi nilikuwa naongea ukweli au namaanisha.
Shoga yangu, hiyo naona ni fitna unaileta ndani ya nyumba yangu. Na naiepusha sana fitna katika nyumba yangu. Hivi ni kweli shoga yangu, mume wangu mimi wa kukutana na mwanamke mwingine? Na ukitegemea huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Kweli shoga yangu, huo ni uongo. Na hata kama, kwa nini afanye hivyo?
Mimi hata sikulazimishi uamini shoga yangu. Lakini mimi kwa macho yangu mawili nimemuona shemeji kasimama na mtu.
Mume wangu huyu huyu ninayemjua mie. Kweli?
Aya, sawa shoga yangu, mimi ndio nimekuja kukwambia hivyo tu. Mimi ninawahi nyumbani. Hivyo mama nimemtoroka, hata sijamuaga.
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Niambie mdogo wangu.
Dada, mimi nimekuja. Mdogo wako nafunga. Sina unajua ndio sina mambo mengi.
Nakujua mdogo wangu.
Kwa dada nina mdogo wako mimi nafunga.
Ondoa shaka mdogo wangu. Kwanza hongera. Ni wasichana wachache sana kwa rika lako kufunga.
Ila kilichonileta hapa kuhusu nini? Futari. Sielewi maana sijaolewa, si unajua.
Kuhusu futari, haina shida, utafuturu kwangu.
Asante dada. Nashukuru kwa hilo dadangu.
Usijali mdogo wangu, ni vitu vya kawaida tu.
Haya. Alafu dada, kuna kitu nitaka nisahau.
Kitu gani tena?
Kuna mchumba ametokea anataka kunioa.
Sawa mdogo wangu, kutokana na mimi ni dada yako, umekuja kuniomba ushauri, basi nitakushauri. Ila kikubwa, mwanaume anakupenda la kwanza. La pili, mwanaume yupo kwenye msimamo wa dini.
Mkuu! Mkuu!
Zungumzeni, niwasaidie nini?
Mkuu, naomba tusaidie. Kama unavyojua mwezi wa Ramadhani huwaga tunaandaga kitoweo kwa niaba ya sikukuu.
Sawa. Bado sijajua tatizo lenu ni nini.
Mkuu, kuna kitoweo tumekiona na kile kitoweo kina nguvu kuliko sisi na hatuhitaji tukakikosa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utuongezee nguvu ili tuweze kufanikiwa.
Basi sawa. Nitawaongezea nguvu.
La tatu, usichukue wajanja ovyo wafuga fuga manywele wasioeleweka. Mdogo wangu, kama unahitaji kufunga, basi na dini pia ibebe.
Hapo kwenye dini hapo ndo sijajua dadangu. Maana nimeona tu mara moja. Sijakaa naye ila kujua kwenye hapo ndo changamoto dadangu.
Basi sawa mdogo wangu, mpe masharti yako matatu tu, umwangalie. Kama atakuwa kasimama kwenye dini, basi wewe ndio mwanaume sahihi kwako. Na kama kuona anakujibu majibu yasiyoeleweka, basi achana naye. Haina haja ya kumhifadhi mtu kipindi yeye hana muda wa kuhifadhi.
Haya dada, nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako.
Sawa, na lingine usisahau kuswali, sio unafunga tu
Hapo kwenye kuswali, hapo ndo sisemi. Si yaani na swali ibada zote.
mdogo wangu.
Haya dada, asante.
Ila usisahau jioni uje kufuturu.
Haya dadangu.
Hapo mnaweza kwenda sehemu yoyote na mnaweza mkatumia nguvu ya aina yoyote, ila msisahau kitu kimoja, kitoweo cha maini.
Odi. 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 Adamu.
Naam. Ni wewe tena? Umefuata nini hapa?
Ila salamu.
Hamna haja salamu, niambie umefuata nini? Mimi si nilikufukuza.
Anyway, mjomba kaniagiza kwamba nije kukuita twende tukaishi kule.
Hivi na mjomba wako Akili timamu. Sasa hapo ndo nitakuwa nikifanya nini? Nimeruka jivu, nimekanyaga moto. Jamii mzima itanionaje? Watu mimi watanionaje? So wataniona mimi sina akili timamu. Nasema hivi. Sihitaji kukuona hapa. Na sitoinua miguu yangu kwenda kwa mjomba wako. Hilo naomba ulielewe, sawa? Yaani nimekufukuza hapa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Sasa nitoke hapa tena na niende kwa mjomba wako, nitakuwa nimefanya kitu gani? Hiyo haiko sawa. Na siwezi kutoka hapa kwenda kwa mjomba wako. Hilo naomba ulielewe.
Sawa, haina shida. Mimi nitaenda kumwambia kwamba Adamu atuambia mimi na wewe confused head, eti kwamba hatuna akili.
Sasa kwa jambo hilo mnajiona mko sawa? Mnajiona mna akili kweli? Hamna akili, nyinyi ni viazi. Kwa sababu gani? Nimekuambia kabisa kwa mimi nahitaji kufunga.
Wezu! Wezu!
Abema.
Njoo.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan, na tufunge kwa imani, na tufunge kwa imani, na
Zuu mwanangu, umekuwa. Ninachohitaji mimi au ninachohitajika funga, wewe unafunga. Kinachohitajika uwe msafi wa mwili wako, uwe msafi wa mavazi na mengine yanayofuata.
Sihitaji kuishi na wewe. Cha ajabu umeinua kongolo zako na kuja hapa kuniambia kitu hicho hicho. Kwa ho, toka hapa twende kwa mjomba wako. Muko sawa. Sasa nasema hivi. Toka. Sihitaji kukuona.
Sawa.
Ondoka, sihitaji kukuona.
Kwa ila sawa, haina shida. Mimi naenda, nitaenda kumfikishia mjomba maneno yote ambayo.
Sawa. Ondoka, ila mimi sihitaji kukuona, naomba uondoke. Kama nyinyi maibilisi, basi mimi sio ibilisi kama nyinyi. Nahitaji kufunga.
Haya, sawa, haina shida.
Ondoka. Na nasemaje? Mwambie mjomba wako sitoinua miguu yangu hapa kuja huko. Pumbavu kweli. Hawa ni viazi kabisa. Eti toka hapa uende kuishi kwa mjomba.
Endapo kufanya hivyo, funga yako haiko sawa, utakuwa unashinda na njaa. Kwa hiyo nakuomba usirudie tena. Umeelewa?
Nimekuelewa mama, na sitarudia tena.
Kuwa makini na hilo,
Sawa.
nisisikie tena.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Ah, dada samani.
Bila samahani.
Ni mgeni kidogo katika maeneo haya. Lakini na mwenyeji wangu yupo katika mji huu. Sijui na wewe mwenyeji maeneo haya.
Bila shaka mimi ni mwenyeji hapa.
Asante. Nashukuru. Ah, mimi na babangu mdogo anaitwa Mata na anaishi maeneo haya haya. Ila nilikuja muda mwingi. Nimesahau kumbukumbu, unajua mji kila siku una watu wanazidi kujenga na wanazidi kupanuka mji. Sijui namfahamu huyo mtu?
Ah, Mzee Mata. Mzee Mata namjua.
Anakaa maeneo gani dada, nielekeze?
Yaani yako hapa umeshafika na sio mbali sana kwa Mzee Mata. Ukipita hivi mkono wa kushoto unaenda mbele kidogo, mkono wa kulia tu kwa hapo kukunja. Umeshafika.
Ah, da basi dadangu mimi nashukuru.
Hata mimi pia nashukuru.
Asante sana.
Asante pia.
Umefunga lakini
Umefunga sana.
basi inshallah.
Inshallah.
Haya.
Kwa heri.
Haya.
We Haile Rastafari
Niambie vipi mjomba?
Mr. Bob Marley Lucky Dube. Iwe mjomba, wewe umezaliwa, umejambwa au umeota toka kichuguu mjomba?
Unajua mjomba wewe anachanganya sana. Yaani binadamu gani aliyokosa baba au mama?
Wewe sikuelewi, kwenye mlima haupo, kwenye kuzaliwa sikuoni. Nafikiri mjomba utakuwa umejambwa. Wala Kabisa mjomba. Mjomba, ungekuwa umezaliwa usingefikia hatua kunitusi mimi mjomba wako.
Mimi nimekutukana wewe?
Sasa mimi na chati hapa au naongea peke yangu?
Mbona mchanganya?
Ndio mimi nakuuliza wewe unijibu, usifanye ujielewi.
Kwa hiyo mjomba wako Kidawa ndo kakuambia mimi nimekutukana?
Sasa kumbe mimi mjomba naye namzungumzia hapo, si ndio wewe alokuambia?
Sikia. Sikia mjomba, nikwambie. Mimi Kidawa sijamtukana na wewe mimi sijakutukana. Ila mimi nimemwambiaje kuwa huu ni mwezi wa Ramadhani, nahitaji kufunga. Naomba utoke na uende kwa mjomba wako. Sawa. Na swala la mimi kutoka hapa kwenda kwa mjomba wako, swala hilo halitowezekana.
Hiyo naona kufuta sifuri kuandika zero ni tofauti, kwa sababu zero kwa Kiswahili, kwa Kiingereza sifuri, si ndio hivyo?
Mkuu, umenitisha.
Vipi mpaka sasa hivi? Hakuna chochote ambacho mnakifanya. Mbona mnaleta uzembe? Na waamini na nikajua kabisa kwamba nitapata kitoweo kizuri na nguvu nimewapa. Nini ambacho kinawachelewesha?
Hamna mkuu, kile kitoweo kina nguvu kuliko sisi. Kila tukijaribu tunakishindwa mkuu.
Wewe, sisi ni wachawi, alafu wachawi hawana kawaida ya kuogopa na kushindwa. Huwa wana nguvu moja. Mnashindwa kushirikiana katika nguvu, au kila mtu anatumia nguvu yake?
Lakini wewe umenijibu tu kibusara mjomba. Sasa tunafanyaje kuhusu prosesi za ndoa mjomba?
Prosesi za ndoa mjomba, na nikipata pesa tu lazima nikukabidhi wewe, kwa sababu wewe ndo mama. Au unalionaje?
Alafu mimi mjomba una akili, mjomba una akili, ndio maana watu wanasema akili nywele. Mjomba, kwa akili ulizokuwa nazo wewe, ungekuwa na kipara usingewaza hivyo mjomba.
Ndio.
Yaani hapo umewaza sana mjomba wangu. Mimi ndo mama yake. Nakaa tumboni mwangu miezi 9 na siku 9 na masaa 9 na dakika 9 59 na sekunde ngapi?
9.
9 mjomba. Kwa hiyo lazima unifike mimi mjomba, sio unaelewa?
Ndio.
Sasa kama nilichokiongea ni sahihi mjomba, mimi nikuondoe wasi, sawa? Muda wote wakati wowote ni wewe tu mjomba. Mkwezi zingatia hilo. Sawa mjomba, unaelewa sijui
Tufunge kwa imani, na tufunge kwa imani, na tusome Qur'an, kitabu chetu cha dini, tuepukane na mabaya alotu.
Nimekuelewa mjomba, hamna shida.
Hapana mkuu, tulikuwa tunaomba utusaidie. Sisi kila tukijaribu.
Nachokitaka mimi ni nyama, kikubwa ni kitoweo. Alafu siku ya sikukuu nataka nile nyama ambayo imekauka, imekaushwa. Ukila mdomoni unasikia raha. Acheni kuchelewesha. Acheni kuchelewesha. Na kama mtachelewesha, basi siku ya sikukuu nyama yenu mimi kwangu ndio itakuwa kitoweo.
Hapana mkuu, usifanye hivyo. Mkuu.